Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kutokea kutokana na sababu za asili, lakini zaidi hutokea kwa sababu za kibinadamu. Wakulima kutoka katika baadhi ya vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Njombe wamekuwa mashuhuda wa athari zilizosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mvua zilisimama kwa siku 21. Kutoka yani siku 21 bila kunyesha kwa mvua. Na ukiangalia hamna zao ambalo halihitaji mvua. Kila zao linahitaji mvua ili kukua. Kwa hiyo pale mvua ziliposimama kwa siku 21, mazao yakaanza kudumaa. Kuna baadhi ya magonjwa yakaanza kujitokeza baada ya kuwa ardhi imepata joto, yani kumekuwa na joto jingi ardhini.
Nimepanda eka moja.
Hapa ni katika kijiji cha Welela ambako kunafanyika uzalishaji wa zao la viazi mviringo. Msimu huu wa mavuno umekuwa na kumbukumbu yenye simanzi kutokana na hasara iliyosababishwa na kukosekana kwa mavuno.
Mtu nimechukua viazi nadaiwa 2,200,000, viazi nakuja kupata gunia 30.
Maumivu ya mkulima yameongezwa na changamoto ya kuporomoka kwa soko la mazao baada ya kuvunwa. Kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2023-2024, ujazo wa gunia la kilogramu 100 la viazi liliuzwa kuanzia shilingi 60,000 hadi 100,000, ila kwa msimu huu gharama yake ni 30,000.
Kiuhalisia msimu huu wa 2024 2025 mbegu peke yake ilikuwa ni 1,400,000. Ukijumlisha mbolea pamoja na viuatilifu vya msimu mzima inakuja 2,446,000. Tunakuja kuweka gharama za kulima, tunakuja kuweka gharama za kupanda, wale wahudumiaji wanaohudumia shambani kupiga dawa na vitu vingine, kupeleka mbegu na nini, ni 3,100,000. Sasa 3,100,000 ukija ukichukua na bei halisi sasa hivi tunavyovuna, kinachopatikana shambani na kile na ile bei iliyoko sokoni, yani ni hasara moja kwa moja.
Ili kufanya uzalishaji mashambani, mkulima anahitaji maji, lakini kwa isivyo bahati, wakulima wengi wanategemea maji ya mvua, mvua ambayo imekuwa na changamoto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tungekuwa hatutegemei mvua, ina maana tungekuwa tunalima kutumia umwagiliaji. Sasa changamoto ambayo inatukuta wengi sisi wakulima, mashamba ni ya kukodi, na mashamba ya kukodi huwezi kufunga huo mfumo wa umwagiliaji moja kwa moja, labda chama kama chama ndio kifanye hiyo system.
Chama cha ushirika cha msingi cha Isowelu kinahudumia wakulima kutoka katika vijiji vitano, na msimu wa kilimo uliopita chama kilikopa zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 400 kwa ajili ya pembejeo zilizokopeshwa kwa wakulima ambao wamekumbana na janga la mabadiliko ya hali ya hewa.
Hali ya hewa imepelekea kwa kiasi kubwa hii mbegu kuweza kuathirika. Joto lilipokuwa kubwa ikapelekea sasa ile mbegu kushindwa kustahimili na mwishowe ikadondoka na kupelekea mavuno kuwa machache.
Msimu haujawa na faida, na kwa sasa wakulima wanasubiri msimu wa kilimo ujao, huku wakidaiwa marejesho ya mikopo.
Tumewashirikisha benki kuona kwamba ili kwa kuwa ni janga basi, na kwa kuwa tuna bima, tuone namna gani sasa bima wanaweza kucompensate kutokana na hiki ambacho kimetokea, kupunguza yale makali ya mkopo. Lakini hata wao tunaendelea kufanya nao mazungumzo kuona namna gani wanatusaidia kwamba either tufike kiasi fulani tuweze kwenda nalo msimu ujao deni hili, ili mkulima na msimu ujao pia aweze kuingia shambani.
Mapendekezo kadhaa yametolewa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tupande sana miti, halafu tusikate sana ile miti ya asili, tuiache.
Tumeongea na watu wa utafiti, watu hatari, tuwe na mbegu ambayo itaenda itastahimili haya mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari nyingi zinazoharibu asili ya viumbe hai na mahitaji yake. Emanuel Kalemba, Habari Wikiendi.